Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar, a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Tuko katika mlango unaopendekeza mtu kujalia swala zake za sunna aswali nyumbani, sawa ni swala za rawatib zenye kufuatana na swala za faradhi, swala za sunna zile au sunna nyingine zozote zile. Tumefikia leo katika hadithi ya wa an Ibn Umar radhiyallahu anhuma an nabii sallallahu alaihi wasallam qala ij'alu min salatikum fi buyutikum wala tattakhidhuha qubura. Ndipo hapa. Wa an Ibn Umar radhiyallahu anhuma, inatokana sana Abdullah bin Umar, Mwenyezi Mungu amwilie radhi yeye na babake, ani nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallama, inatokana na bwana mtume sallallahu alaihi wasallam qala, amesema ij'alu salatakum, jalieni baadhi ya swala zenu, sio zote, ai baadhaha wa huwa an-naflu, sawa eh? Naam.
Kaandika min salati.
Naam, min salatikum. Sasa mimi nimesoma ndani ya sherehe huku. Naam, ijalu min salatikum. Mimi nimewacha mimi sio? Ijalu min salatikum, jalieni katika swala baadhi ya swala zenu, mimi ya baadhi hiyo. Sawa eh? Ijalu min salatikum, yani jalieni baadhi ya swala zenu, ai baadhiha wa huwa an-naflu, nayo ni swala sunna, fi buyutikum, katika majumba yenu bikasri almuwahhada, bei ambayo ina kasri, bikasri almuwahhada, bi itakuwaje? Wa dhammiha biyutikum na buyutikum, inasoma hivyo biyutikum wa buyutikum. Anasema bikasri almuwahhada, bei hiyo ina kasri, unaweza kusema biyutikum na buyutikum, sawa. Naam. Wadhalika, na kufanya hivyo bikasri muwahhada wa dhammiha, na dhamma pia. Wadhalika, na kufanya hivyo watu wakawa na swali zile swala za sunna, baadhi yake wakawa na swali majumbani. Litauda albarakatu ala almanzili wa man fihi, ipate kurudi baraka ndani ya nyumba, iweko baraka, kuna saliwa swala za sunna, na pia wale watu wa majumbani watapata baraka, wewe unaenda kuswali nyumbani kwako. Angalia mambo haya. Na baraka haitakikani sasa. Ili ile baraka kama mati yatu kichefuchefu. Tunakera kusema kitu baraka. Kwa sababu limeshuka kwa watu maalum hili. Sasa watu maalum hawatakiwi kwa sababu wao ndio wameshika baraka. Tumefahamiana eh? Baraka ipo bwana Uislamu, mtu akitaka asitake, akipenda asipende, anajisumbua tu. Mtu akitaka kupigana vita akasema kuna baraka. Baraka ipo ndani ya Uislamu. Na baraka ipo katika kila kitu. Baraka. Kile ambacho Mungu akijalia kuingia baraka basi kitakuwa baraka. Na kile ambacho kina baraka basi ndio kina baraka. Vyakula hivi mtu mwenyewe anaweza kusababisha ikawa baraka au isiwe baraka. Mfahamu eh? Kama mfano chakula Mtume sana innaka abridu tuama fa inna al-harra la barakata fihi. Pozeni chakula kilichokuwa kimoto. Abridu tuama, kipozeni chakula. Fa inna al-harra la barakata fihi. Chakula kikiwa kina moto kina baraka. Ili kiwe kina baraka kisiwe kimoto. Unaona bwana? Wewe mwenyewe ndio unasababisha kiwe baraka isiwe baraka. Kwa hadithi ya Mtume sana, kwa hii tu moja basi ziko nyingi za kujulisha kwamba baraka imo ndani ya Uislamu na ni kitu muhimu sana, na ikikosekana baraka basi oho, imekosekana khairi kubwa. Baraka ikikosekana khairi kubwa imekosekana.
Kwa hivyo baraka ni kitu muhimu sana. Sisi tunastaajabu sasa hivi wakati wetu huu hatuwahi, kila kitu hatuwahi. Hawa watu waliokuwa nyuma hao mambo yao yote yalikuwa yana tabu kama kitu gani, pamoja na tabu zote lakini Mwenyezi Mungu aliwabarikia yakawa yale mambo ni mepesi. Hakuna mambo ya uchapishaji katika vitabu, tusende mbali, ndio hii elimu tunasoma. Zilikuwa hakuna kalamu hizi, tunatafuta magombo, makaratasi, magamba, sijui mangozi, wino wa kuchovya, wa kutengeneza ule. Yeye mwenyewe yule anafanya kazi ile atengeneze wino wake mwenyewe kwanza, na anatengeneza wino na anafanya kazi, anaandika. Mtu huyo ana ibada zake, mtu huyo anaonana na watu, mtu huyo anatunga vitabu, mtu huyo ana mambo chungu mzima. Moja katika yake sisi hatuyawezi, tukigawana lile moja lake sisi tukigawana hatuwezi, tutashindwa. Basi wale walibarikiwa wale watu, sisi tumeondoshewa hii baraka sasa hivi. Kila kitu chetu sisi hatuna baraka sasa hivi. Nasallallahu barakata min indi, maana yake hatari kubwa. Kila kitu chetu kimekosa baraka. Vyakula tunavyokula tunakula, wagonjwa watu kila siku. Mwenye pesa zake atakula atakapokula, yeye ndio mgonjwa zaidi kuliko asiyekuwa na pesa. Unaona mtihani huo? Ngoja wewe bwana. Babeshe bwana. Mnafahamu bwana? Kwa hivyo baraka ni kitu muhimu sana. Baraka inaleta kheri sana. Ndio hii sala ya sunna kwenda kuisali nyumbani unaleta baraka ndani ya manzili yako, unawapelekea baraka watu wako. Maneno anasema Sheikh hapa, litauda, ili ipate kurudi albarakatu baraka ala almanzili, juu ya ile nyumba, ndani ya ile nyumba, wa man fihi, waliomo na ndani ya nyumba pia wapata baraka sababu yako wewe ulioacha kuswali swala zako za sunna msikitini ukaenda kuswali nyumbani. Upo bwana eh? Muhimu sana hii.
Haya, niambie jana hujaniambia ati.
Walima ashara ilayhi biqauli, na kila alichoashiria yeye Mtume sallam kwa neno lake, wala tattakhidhuha qubura, msizifanye nyumba zenu kama makaburi. Makaburi na kitu gani? Ai kal quburi, kama makaburi. Fi adami man amila biha shay'an min amali albirri, katika kukosekana yule ambaye anaweza kufanya amali njema na kaburi. Kaburi ile kufanyika amali njema tena kwisha. Ikiwa mtu mwema ndo mwema na starehe, yuko rawdatin min riyadil janna ja'alana Allahu minhum. Ikiwa mtu muovu, naudhu billahi min dhalika, fi hufrati min hufari nari, na shimo miongoni mwa mashimo ya moto, naudhu billahi min dhalika. Hakuna amali ndani ya kaburi. Amali ni zile ulizoziacha juu. Ukiwa umeacha kheri, basi fatuba, kheri hiyo Mwenyezi Mungu anakuonesha mkanda, unaiona juu kule, watu wako wanafanya kheri na wewe unaliwazika. Unasema nimeacha kheri, alhamdulillah. Na ikiwa mtu kaacha shari, anaonesha mkanda, ile shari uliyoacha ile pale, watoto wako wanaendeleza sasa hivi. Tamani ardhi ipasuka, haipasuki, kiama bado kwako wewe unakiona kitachelewa mno. Na wale kwa ndani starehe wanasema tumefika mbona hapa starehe namna hizi, tukifufuliwa tutakuwa tuna kheri zaidi sisi. Lakini alikuwa yumo ndani adhabu, ataona bora watu wafufuliwe ijulikane mbichi na mbivu, kwa adhabu na vitisho na maovu atakayoona ndani ya kaburi lake, naudhu billahi min dhalik. Kwa hivyo ndani ya kaburi hakuna ibada, hakuna amali. Waman fi kalquburi, yani kalquburi fi adami man amila biha shay'an min amali albirri, kukosekana yule ambaye anayefanya amali njema chochote katika kufanya amali njema ni biha katika makaburi, kufanya chochote min amali birri, katika amali za wema, fafihi tashbihun baligh muttafaqun alayh rawahu Tirmidhi wa An-Nasa'i bilafdhi sallu fi buyutikum wa la tatruku an-nawafila fiha. Al-Imam An-Nasa'i rahimahumullah, hawa ndio waliopokea hadithi, na Imam Tirmidhi Nasa'i kwake anasema sallu fi buyutikum, salini katika majumba yenu, wala tatruku an-nawafila fiha, msiwache kusali sunna majumbani kwenu. ورواه أبو يعلى رحمه الله والضياء المقدسي رحمه الله من حديث الحسن بن علي رضي الله عنهما بلفظ صلوا في بيوتكم, salini majumbani mwenu, wala tattakhidhuha qubura, msifanye majumba yenu makaburi. Kadha fi ljamii saghiri. Hadithi hii imekwisha hapa. Tayib, Faida ya hadithi hii, fihi alhathu ala salati baadhi nawafil fi albuyuti, ni kuhimiza juu ya kusali baadhi za swala za sunna katika majumba. Lima fiha min khairin, kwa yale yomo ndani yake kuna khairi. Waliyaqtadiya bihi man la yakhruju ila almasjidi min niswatin wa abidin wa nahwihim. Pia inapatikana faida nyingine, na ili wapate kumfuata yeye wale wasiotoka majumbani kwenda kusali misikitini, wamfuate huyo alikuja kusali majumbani, wamfuate nini? Min niswatin, kutokana na wanawake, wa abidin, kama mtu ana watumwa wake, wa nahwi, na mfano wao, kama mtu ana mtumishi wake tu, atasema huyu baba anaacha kusali msikitini anakuja kusali hapa, nasali sala gani? Watakuuliza watoto, wanawake watakuuliza nasali sala gani? Nasali sala kadhaa. Hii sala gani unaswali wewe siku zote? Sala nasali duha. Hii sala gani? Witri. Hii nini? Hii awabina. Potela mbali, wengine hawaitaki. Umefahamu eh? Basi namna hivyo watakuiga, ubongo watashika. Watashika tu kidogo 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 kidogo, mwisho atakumbuka mzee wetu kwa swali sala kadhaa, na wao watakuiga. Ndio faida yake hii. Mtume sallam kafanya mambo kwa fahamu zake na akili zake. Haya. Wallahu ta'ala a'lam. Wa an Jabir radhiyallahu anhu, na tukana bwana Jabir Mwenyezi Mungu amwilie radhi, qal, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu sallam, idha qadha ahadukum salatahu fil masjidi, atakapomaliza mtu sala yake katika msikiti, faliyaj'al libaitihi nasiban min salatihi, ajalie nyumbani kwake fungu sehemu miongoni mwa sala zake anaswali zile za sunna. Fa inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, jailun fi baitihi min salati khaira, ni mwenye kujalia katika nyumba yake yule anayekwenda kuswali nyumbani kwake miongoni mwa sala zake anazoswali anajalia khairi. Kama hivyo tulivyosema, ukaenda kuswali nyumbani kwako inarudi baraka katika ile nyumba yako, baraka inawapata wale watu wako nyumbani kwa sala yako ndio swali la sunna. Na hii tulipata katika faida yake hadithi iliyopita nini, ili wale waliokuwa majumbani, wale wanawake, watumwa, watoto na wengineo walio ndani ya nyumba, mbona bwana akaacha kuswali msikiti wangu kuswali sala hapa, ni kuswali hapa, watakuiga na wao kama walikuwa waswali sunna na wao wataswali. Itakuwa hiyo lisanul hali afsahu min lisani maqali. Unafahamu eh? Lisanul hali afsahu min lisani maqali. Ile hali yako wewe unayofanya wewe pengine hata hujawaambia kwa swali, wewe ukaona swali basi na wao itawapelekea, wewe unaswali sunna gani? Watakuuliza. Au pengine watakufuata sasa, unaswali kablia na wao wataswali kablia, ama ni baadia na wao baadia. Unaswali witri unainuka siku na wao wanainuka na swali. Kwa nini anainuka baba yetu anaswali kila siku? Mwanamke, kwa nini mume wangu anainuka kila siku? Hata kuna siku lazima atajiuliza, siku zote anainuka peke yake huyu bwana, niamshe na mimi mara moja moja ukiinuka. Atakwambia naye. Unafahamu eh? Ukiinuka na mimi niamshe, nikijisikia nitainuka, kama sijisikii nitakwambia leo sijisikii. Khairi kubwa ipatikane. Watoto wanaweza kukwambia pia watoto, baba mbona sote mimi leo tunapishana, unatoka chooni unaona mimi naenda chooni alafu unakoga nasali, nafanya hivi, nasoma Qur'ani. Unataka wewe nikuamshe, niamshe na mimi. Lakini siku nyingine nitakuwa siwezi. Ukiwa huwezi basi, utakaweza utafanya. Basi billati hiya ahsan, italeta athari na nyumba. Lakini wapi bwana? Hatuwezi. Kila kitu hatuwezi sisi bwana. Basi Mwenyezi Mungu atuwezeshe tuweze. Fa inna Allah, basi idha qadha, Mtume sallam anasema idha qadha ahadukum salatu, atakapomaliza mmoja wenu kuswali fil masjid, msikitini, faliyaj'al li baiti, ajalie katika nyumba yake nasiba min salati, sehemu fungu miongoni mwa sala zake za sunna. Fa inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu ja'ilun fi baiti, ni mwenye kujalia katika nyumba yake min salati, katika sala yake khairan, ajalia khairi. Ukisali nyumbani kwako Mwenyezi Mungu ile nyumba yako anajalia kuna khairi ndani. Mafhumu shari inakuwa haipo tena, inatoweka. Ikiwa khairi inapatikana, shari basi itakuwa hakuna huko. Itakuwaje Mungu ajalie khairi afu kuna shari? Kaomba khairi na shari Mwenyezi Mungu. Katika itikadi ya tauhidi, katika ile ya sita, antumila bil qadari khairihi wa sharri min Allah ta'ala. Kwa hivyo hata kama kutoka kuna shari basi haitozidi hii khairi ambayo amejalia Mwenyezi Mungu. Maswali bwana sunna watu ndani ya majumba. Ndio kinachotakiwa ndani ya nyumba hiyo. Leo nyumba saa zote mna vimurimuri tu. Taa zimezimwa lakini vyumbani mna vimurimuri. Kila mmoja ana simu, atazama vimurimuri. Mtihani mkubwa wa Mwenyezi Mungu atuhifadhi.
Balaa kubwa, kila chumba kuna kimurimuri. Ndio taa za kulalia sasa hizi, mpaka mtu anachukua usingizi. Hakuna Allahumma bismika Allahumma rabbi wada'tu jambi wa bismika arfa'u faghfir li dhanbi Allahumma qini adhabaka yawma tajma'u ibadaka. Hakuna hiyo. Basi tu wewe na YouTube, wewe na Facebook, na wewe na Instagram, na wewe na Instadebe kila mmoja na jambo lake. Huu ndio mtihani, lazima tukubali bwana, ndio mtihani uliotupata bwana. Kwa hivyo tunarudi tena, tunarudi nyuma, kumbukumbu ya Mtume salam, watu wasali masuna majumbani ndio inaleta kheri, na simu zitumiwe pote la mbali lakini na swala za sunna zisaliwe. Na simu ndani yake pia mukheri sio shari, tuna kheri ndani ya simu. Inshallah katika kulala huko mpaka mtu usingizi ukamchukua, basi inamchukua kwa jambo la kheri. Ima anasikiliza qiraa, ima anasikiliza mawaidha, ima anasikiliza darasa. Si zimo ndani ya simu ambayo bwana usingizi umchukue hivyo. Usimchukue tena kuangalia sarakasi, hey, mazoezi magumu magumu. Mazoezi magumu magumu sija kaangalia mtu. Haya. Rawahu Muslimun, hadithi amepokea Imamu Muslim. Hii tanwini hii aliposema idha qada ahadukum ay adda, atakapotekeleza mmoja wenu swala yake, ay almafrudha fi almasjid, katika msikiti, falyajal li baiti nasiban. Imekuja kwa tanwini nasiban. Atanwinu fi in kana litaqlili falinaqsi martabati an-nafli anil fardhi. Tazama mambo katika lugha hiyo. Tanwini ina maana hapa moja, hii maana moja ya kwanza kwamba atanwinu fihi, tanwini katika hii nasiban, in kana litaqlili, ikiwa kwa sababu ya taklili, kwa maana taklili, falinaqsi martabati nafli anil fardhi, kwa sababu ya kupungua daraja ya sunna kutokana na daraja ya fardhi. Ya fardhi umeenda kusali msikitini na kwamba usali jamaa, na hii ya sunna ndio kusali msikiti nyumbani. Tanwini hii. Wa in kana litadhim, tanwini hii pia inakuja tanwini kwa maana ya ta'dhim, kulivimbisha jambo, kulitukuza. Fafihi imaun, itakuwa ndani yake katika kwa maana ta'dhim ni kuashiria ila talabil ikthari minan nafli, kwamba inatakiwa mtu afanye wingi katika swala za sunna majumbani, kwa ni tanwini ya ta'dhim. Kwa hivyo ina maana yake tanwini. Hadithi imekwisha hapo, hadithi ya Jabir. Anasema fawaidu alhadith fihi, ndani ya hadithi hii istihbabu salati nafilati fil baiti, kupendekezwa kusali swala ya sunna nyumbani. Wal bisharatu liman sallaha fi baitihi, na kwamba inatoa bishara yule anayeswali swala ya sunna nyumbani kwake, min anna Allah ta'ala, kwamba hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, la budda ja'ilun lahu fi baiti khairan, hapana budi kwake Mwenyezi Mungu kumjalia yule mtu ndani ya nyumba yake khairi, yantafi'u bihi wa ahlu, atanufaika nayo yule mwenye kuswali ndani ya nyumba yake ile, atapata khairi anufaike nayo yeye na watu wake. Kwa yeye tu mtu mmoja, tazama, mtu mmoja yeye kanufaisha wenzake. Kuna watu wataki kwamba mtu mmoja anaweza kunufaisha mwenziwe. Wa idha sa'alta fas'alillaha wa idha sta'anta fasta'in billahi. Watu mahodari kweli kweli, unataka kumwomba muombe Mungu, sawa, utaka msaada, utaka msaada kwa Mwenyezi Mungu. Hawa watu hawajaomba mafanya chochote. Wewe umeenda kusali nyumbani kwako, wewe unawanufaisha wenzio, unawanufaisha wenzio, faida kubwa, khairi kubwa inapatikana. Tayib, wallahu ta'ala a'lam, na Mwenyezi Mungu mtukufu ndiye ajuaye. Wa an Amr ibn Ata, inatokana na Amr ibn Ata ibn Abi al-Khawar bi dhamm al-mujama, qala fi al-Kashif huwa saduqun, oh, ni mkweli mno, imetumika sigha mubalagha, saduqun, mkweli huyu. Kharaja lahu Muslim wa Abu Daud, ametoa hadithi hii Imam Muslim, Abu Daud rahimahumullah. Anna Nafi'an, hakika Nafi' ibn Jubair bi dhamm al-jim, wa huwa ibn Mut'im, qala fi al-Kashif huwa sharifun, huyu ni bwana mtukufu, muftin, mufti, tuwufia sanata 99, mwaka wa 99 amefishwa huyu. Kharaja anhu sita, wapokezi sita wametoa hadithi kutoka kwake hao. Ina maana Imam Ahmad hayumo. Wapokezi sita itakuwa Imam Bukhari, Muslim, Abu Daud, Tirmidhi wa Nasai na Ibn Majah. Tayib, naam. Arsalahu ila Sa'ib, kwamba Nafi Ibn Jubair amemtumiliza Amr ibn Ata kwa Sa'ib ibn Zaid ibn Yazida, kwa huyu Sa'ib ibn Yazida. Huyu Sa'ib ibn Yazida ibn ukhti Namiri, ni mtoto wa ndugu yake wa kike huyu Namiri. Yasaluhu, amuulize yeye, an shay'in, kutokana na kitu, raahu, amemuona yeye, minhu, kutokana na naam. Anasema arsalahu ila Sa'ib ibn Yazid, yani huyu anna Nafi' ibn Jubairi arsalahu, Nafi ibn Jubairi amemtuma huyu Amr ibn Ata. Tuko jamani, ndio nakwenda mimi. Arsalahu ila Sa'ib, Nafi ibn Jubair amemtuma Ata na Amr ibn Ata kwenda kwa Sa'ib ibn Yazida, kwenda kwa huyu Sa'ib ibn Yazid. Na huyu Sa'ib ibn Yazid ni ibn ukhti Namiri, ni mtoto wa ndugu yake wa kike huyu Namiri, ukhti wa Namiri. Tayib. Tuwafia radhiallahu anhu sanata 91, mwaka 91 amefishwa ala sahihi. Wakila sanata 86, wengine sema 86. Kharaja anhu aljami, wote hao ahlusunna wal hadithi hao wamepokea kwake hao watu saba. Wa fi tahdhib almusannif wa huwa ibn ukhti Namir la yu'rafu illa bidhalika, hajulikani ila kwa hivi. Wa yuqalu lahu aidan al-Asnadi al-Asadi, wa yuqalu al-Laythi, wa yuqalu al-Hudhali, makabila hayo. Wa abuhu, babake, sahabiyu ni sahaba. Walahu halifun fi Quraish fi Abd Shams. Wulida Saibu sanata 3 min alhijra. Anazungumza huyu Saibu huyu ambaye kuna mtu katumwa aje kwake huyu Saib, naye Nafi kamtuma Amr ibn Ata aje kwa Saib. Tayib, amezaliwa mwaka wa 3 Hijiria. Ruya lahu an Rasul sallama khamsatu ahadith, zimepokewa kwake kutoka kwa Mtume sema hadithi 5. Ittafaqa shaykhanu ala wahid minha, Bukhari na Muslim rahimahumullah wameafikiana hadithi moja. Ittafaqa wa farada Bukhari bi arba, Imam Bukhari amepokea 4 kivyake, ndio hizo zote jumla 5 zimepatikana. Rawa an Umar, amepokea kutoka kwa Umar, wa anhu, na kutoka kwake ibnuhu Ibn Umar kapokea kwake huyu Said Abdullah wa Zuhri na Imam Zuhri wa Yahya ibn Said radhiyallahu anhum. Yasaluhu adhamiru almustakin ila Umar li Amri. Amri ndio aliyetumwa na Nafi ende kwa Saib. Sasa huyo Amri amuulize huyu Saib. Naam, yasaluhu dhamir mustaqil li Umar li Amri al-Bari wal Barizi li Saib. Naam. Naam, dhamiru mustakin li Amr wal Barizi, na hii iliyodhihiri inarudi kwa Saib. Naam. Yasaluhu an shay'in, katumwa huyu Amri ende kwa Saib amuulize kutokana na kitu. Naam. Yasalu an shay'in raahu, kitu kama hicho amekiona, minhu, kutoka kwake Muawiya. Muawiya amemuona huyu, ai ibn Abi Sufyan, fi salati, katika swala. Yani anasema yasaluhu, amuulize, an shay'in, kutokana na kitu, raahu, amekiona kitu hicho, minhu, kwake Muawiya fi salati, Muawiya katika swala.
Dhamiri na hizi fa'il wa raahu. Raahu minhu, amekiona kitu kama hicho Muawiya. Muawiya ndo fa'il, Muawiya tu ndo fa'il, Muawiya tu fi salati kote nusu zungumza Muawiya tu ndo fa'il. Haya, fiskan ay talaba minhu tabyina dhalika shay wa ta'yina, ametaka kwake kwamba ambainishie na kuainishia. Faqala na'am, anasema sallaitu ma'ahu aljum'ata fi almaqsura, lakini imemekea kwani hiyo Muawiya ametoa dhamma Muawiya tu sawa, Muawiya tu. Naam, sallaitu ma'ahu, anasema yasalu, amuulize an shay, kutokana kitu raahu alichomuona minhu Muawiya fi salat. Muawiya kama ndio fail wa hii raahu. Faqala, akasema naam, sallaitu ma'ahu aljum'ata fi almaqsura, anasema nimeswali katika swala pamoja na mtume na huyo Muawiya, mesali naye katika swala ya Ijumaa fil maqsura. Qala fil misbah maqsura ad-daru hujratuha, nyumba chumba chake ndio maksura. Ad-daru hujratuha, nyumba kuna chumba chake maalum kidogo inaitwa maksura. Hiyo moja hiyo, sawa eh? Wakadha maksuratu almasjid, na msikiti pia inaweza kikatengwa pahala kama kichumba kikaekwa hivi. Naam, lakini kimo ndani ya msikiti. Qala musanifu fi dalilu jawazi ittikhadhiha fi almasjidi idha raaha waliyul amri maslaha. Imam Nawawi rahimahullah anasema katika maneno haya ni dalili kwamba inajuzu kutengeneza kufanya chumba ndani ya msikiti idha raaha waliyul amri maslahatan, atakapoona yule aliyetawalia jambo kama kuna maslaha. Na hapa Muawiya alikuwa yeye ni kama ni kiongozi. Qalu, wamesema wa awwalu man amilaha Muawiya bin Abi Sufyan, wa mwanzo alianza kufanya mambo haya ni huyu Muawiya bin Abi Sufyan. Hina darabahu al-Khariji, wakati alipokuja kupigwa na al-Khariji, walipoagana pale watu watatu waenda kawaue hawa, yule Abdurrahman ibn Muljim aenda kamua Sayyidina Ali, yule akampata, na huyu mwingine huyu al-Khariji msahau jina lake, huyu akamwendea Muawiya na mwingine amwendea nani, Amr ibn al-As. Unafahamu? Haya, Amr ibn al-As siku ile hakutoka yeye alfajiri. Machale amemcheza huyu Muawiya, alipigwa lakini akapata uzima. Sayyidina Ali ndio kwa sababu ya kufa kwake radiyallahu anhu. Qala al-qadhi, qadhi kasema wakhtalafu fi al-maksura fajazaha kathir, wamekhtalifiana wanazuoni, je, inafaa kufanya chumba ndani ya msikiti kama hivi eh? Lakini wamejawizisha waliokuwa wengi min salafi wasallu fiha, na wakasali ndani ya chumba kama hivi kimo ndani ya msikiti. Minhum, katika hao Al-Hasan wal-Qasim bin Muhammad wa Salim wa ghairuhum, na wengineo. Naam. Salim huyu ni mjukuu wa Sayyidina Umar, Salim bin Abdullah bin Umar. Naam. Al-Hasan Rasulullah sio Hasan bin Ali bin Abi Talib, Allahu alam, lakini sidhani kama ni yeye, labda Al-Hasan al-Basri wal-Qasim, sio Qasim gani wa ghairuhum. Wakarihaha, wakachukia kufanya hivyo Ibn Umar wa Shabi wa Ahmad wa Ishaq, hao wamesema hili jambo ile karaha. Wakana Ibn Umar idha hadarat as-salah, Sayyidina Abdullah bin Umar anasema ikihudhuria sala, huwa fi al-maqsura, imo ndani ile kijumba kile kichumba, kharaja minha ila al-masjid, hutoka kaingia msikitini. Falamma sallama al-imamu, bas tunaendelea na hadithi anasema faqala na'am sallaitu mahu al-jum'ata fi al-maqsura, anasema nimeswali naye Muawiya siku ya Ijumaa, na yeye yumo ndani ya chumba, yeye ndiye anasalisha huko ndani. Sababu gani? Toka alipotokea ile kupigwa ile, sasa kwa hadhari kajifungia ndani ya msikiti. Falamma sallama al-imamu, anasema alipotoa salamu imamu, kumtu mimi nikasimama fi maqami, mahala pangu, fasallaitu nikaswali. Alipotoa salamu imamu, ay wasallamtu mahu, na mimi nikatoa salamu pamoja naye. Kumtu fi maqami, nikasimama pale nilipomaliza kusali swali fardhi, nikasimama pale. Fasallaitu ay ratiba, nikaswali swala sunna ile ya ratiba. Falamma dakhala manzilahu, Alipoingia kwenye manzili yake nyumbani kwake, arsala ilayya Muawiya, akanitumiliza, akatuma mtu kwangu mimi. Fihi, na katika maneno haya, luzumul adabi ma ahli alfadli, kulazimiana na adabu pamoja na watu walikuwa wenye fadhila. Wa fihi, na katika hadithi hii maneno haya, husnul inkar, uzuri wa kutoka kuondosha ile munkar. Qala Shafi'i, al-Imam Shafi'i kasema, man wa'adha akhahu sirran, huyu kasali pahala aliposwali pahala pake pa fardhi kainuka, na Muawiya kamuona huyu, unafahamu eh? Ndio yale maneno kutoka nyuma kwamba Muawiya kamuona yeye, sawa? Tukatumia ile faili kwamba inarudi kwa Muawiya. Qala Shafi'i, al-Imam Shafi'i radhiallahu anhu anasema, man wa'adha akhahu sirran, atakayemwezea kumpa mawaidha ndugu yake kwa njia ya siri, faqad nasahahu wazanahu, hakika amemnasihi na amempamba. Kafanya mtu jambo la munkar, kafanya jambo makosa, ukamwita pembeni ukampa nasaha, basi umempa nasaha huyo na umempamba, sawa eh? Waman wa'adhahu jahran, yoyote atakayemwezea ndugu yake kama akosea jambo akamwezea jahara mbele ya watu, faqad fadhahahu wa shana, amemfedhehi na amemtia kombo, amemtia pako kama doe, mwambia mbele za watu. Maneno ya Imam Shafi hayo. Faqala, akasema Muawiya, la taud lima faalta, usirejee kwa kile ulichokifanya. Umeswali sala ya faradhi, ai nadman, na hii nahi hii ya sunna sio lilwujubi eh? La taud, usirejee lima faalta kile ambacho umekifanya. Vipi? Nini ulichokifanya? Min wasli nafilati bil maktuba, kwa kuiunganisha swala ya sunna na swala ya faradhi. Umeswali faradhi alafu pale pale umeinuka umeswali sunna. Tumesoma darasa zilizopita. Kwa umeswali pahala umemaliza kuswali swala faradhi ndio kuswali sunna, msikiti umejaa kama wakati wa Mtume sala, msikiti unakuwa umeshajaa ule. Basi nini unachokifanya? Ima mnaweza mkapishana, mmoja kaja huko kaja huko, au mkamsalimia mwenzio. Na vitabu vya fiqh vinasema hata wewe mwenyewe useme maneno yako ya kufanya wewe sasa, kama ushatoka na sala fardhi, kisha uswali swala yako sunna. Naam, akamwambia usirejee kile ulichokifanya, ai min wasli nafilati bil maktuba, kutokana na kuiunganisha swala ya sunna baada ya kusali swala ya fardhi, kisha ukainuka kwa swala ya sunna pale pale. Thumma qala, kisha akasema ala sabili alistinafi albayani ma huwa kadalili lima dhakaru. Kisha akamwambia hivi, idha sallaita aljum'ata, utakaposwali Ijumaa, fala tusalliha bisalatin, fala tasilha fala tasilha bisalatin, usiunganishe hiyo swala ya Ijumaa na swala, hata tatakallama, unasikia maneno hayo, mpaka useme, au takhruja, au utoke. Sema na mtu pale kama huna budi, ukiona mimi nikitoka nyumbani si swali tena hii, basi sema na mtu pale, swali naye baba, mwambie salamu alaykum, hali gani? Salamu, inuka kisha swali sunna yako unayotaka ya Ijumaa, ikiwa na kablia, ikiwa baadia, au takhruja, au toke. Ghayatan muqaddar, ay wastamir ala tarki tanafuli, yani endelea katika kuacha kusali sunna, ila ahadi hadhaini, mpaka moja katika mawili haya, imma alkalamu bighairi dhikrin, ima kuleta maneno basi nalokuwa si dhikri, au mufaraqati mahali fi'li alfard, au kupafariki kuepuka pale pale uliposwali sala ya fardhi. Wayasihu jaluhu ghayatan lima qablahu bi an yurada min alwasli fi'lu thaniya ghaqiba alula. Fa inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, amarana bidhalika, ametuamrisha hilo. Muawiya anamwambia huyo As-Saib, hakika anamwambia huyo Amr ibn Ata, anamwambia As-Saib, alafu Saib ndo akampa maneno yule Amr aliyotumwa na Nafi. Tayib, huyo ndo anamuelezea sasa, fa inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume Mwenyezi Mungu sallam, amarana bidhalika, ametuamrisha sisi hilo, alla nusila salata bisalatin hatta natakallama au nakhruja, tusiunganishe swala kwa sala nyingine, yani kutoka swala faradhi kwenda swala ya sunna mpaka tuseme kusemeshana sisi wenyewe kwa wenyewe, au mtu atoke aenda kaiswali nyumbani. Rawahu Muslimun, hadithi amepokea Imamu Muslim rahimahullah.
Nakhruja ay min almasjid ila almanzil, mpaka kwenda nyumbani, kwenye nyumbani mtu kusali. Wa huwa afdalu amakin, ni sehemu ilikuwa bora mno fi fili nafli, fi'lu nafli, katika kusali sala sunna, kama taqaddama, kama ilivyotangulia. Au min mahali alfardhi, au kutoka pale aliposali fardhi asogea ubavuni asali sehemu nyingine mle mle ndani ya msikiti. Fayahsulu alfaslu bimufaraqati mahali fi'li faridhati, ili ipatikane kupambanuka pahala aliposali pa kutoka kwenye pahala aliposali sala fardhi. Swali ka fardhi kasali sala fardhi kasali hapa, sunna kasali kwingine ubavu wa pili. Rawahu Muslim, hadithi amepokea Imamu Muslim. Fawaidu alhadithi, faida hadithi hii. Fihi, ndani hadithi hii, anna man salla faridatan fi masjidihi, yule atakayesali sala fardhi katika msikiti wake, falyatahawwal an mawdhihi idha arada an yatanaffala, basi aondoke, ahame, aondoke pale aliposali sala fardhi, ende akaswali sehemu nyingine ambayo atakayeswali sala sunna. Au yatakallama, au aseme maa akhihi, pamoja na ndugu yake, liyafsila au liyufassila bidhalika baina surati alfaridha wan nafila, au liyafsila, ili pambanuke kwa hilo, baina surati alfaridha wan nafila, baina ile sura ile swala fardhi ile swali na swala sunna ambayo anataka kuswali. Wallahu ta'ala a'lamu, na Mwenyezi Mungu mtukufu ndio ajuaye. Na sisi tufikie hapo hapo. Tutakuja kuondokea inshallah taala wiki ijayo babu lhathi ala salati lwitri wa bayani annahu sunnatun muakkadatun wa bayanu waqtihi, mlango ambao unahimiza kuswali swala ya witri na inabainisha pia kwamba ni sunna iliyotiliwa mkazo, iliyokokotezwa, na kubainisha wakati wake swala hii, wakati wake mwanzo ndio wakati gani na mwisho wake wakati gani. Wallahu wa rasuluhu alam. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.